Woza woza, inakuwaje mkazi wa Arusha? Hapa ni event mix ya Redasa TV na kama kawaida niko hapa kukuletea matukio mbalimbali. Unaweza ukaniita Mashina Kelvin, ukipenda unaweza ukaniita Golden Presenter, Event Killer, Event Master. Na kwa siku ya leo niko katika ukumbi wa Elite Club, na kwa siku ya leo tuko kwenye birthday ya mtu mmoja, mtu fulani hivi special. Tutakwenda kumuona tukiingia ndani. Tukio fulani hivi ambalo lina event, lina vibe sana kwa hapa Arusha. Utakwenda kuona vibe ya watu wa Arusha, mamiso watakuwepo pia, bila kusahau kutakuwa na watu tofauti tofauti kama viongozi wa serikali ambao watakuwa wamehold ama wamehusika kwenye show siku ya leo. Kuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Hii hapa ni Redasa TV. Kumbuka kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter kama Redasa Production. Pia bila kusahau mitandao mingine kama blog pamoja na YouTube na tufuatilia kama Redasa Production. Kwa nami mwanzo mpaka mwisho, tuingie ndani tuende tukaone kitu ambacho kina happen kwa birthday ya Mariam Kismati.
Jamani, kwa wale ambao wanifahamu, mimi ni Mary Emmanuel Mollel, mkurugenzi wa Kismati Media Company na pia ni organizer wa Miss Northern Zone 2018 na 2019. Kwa siku ya leo nimefurahi sana kwa kuniunga mkono. Kwa kweli nimeona mmejumuika pamoja na mimi kwa kuwa nimewaalika katika siku ya leo ya birthday yangu. Na birthday yangu tu sio tu kukata keki, ni bali kuwatangazia kwamba mimi niko na Miss Northern Zone na tutafanya katika ukumbi huu wa Elite tarehe 27 Julai. Mbona makofi hamna? Au hamtaki mamisi? Hamtaki mamisi? Basi kama unataka mamisi, makofi mengi. Karibuni sana na tuanze zoezi. Nimefungua zoezi rasmi, naomba tuanze. Asanteni. Jamani, Mary,
Iandae nyimbo ya birthday wakati Madam Mary anakata. Wote tupige kelele wakati Madam Mary anakata keki. Sema uongo. Yes. What's up?
Ongeza makofi mengi kwa kelele hapo. Keki kutoka China, Mr. Chang. Sio kila siku keki zinatoka
Redasa TV, bado niko hapa ukumbi wa Elite Club na sasa hivi nimekutana na dada Kwema.
Kwema za kwako
Salama mzima?
kabisa.
Au umependeza?
Asante.
Je, kwani usiku wa leo umekuja sehemu hii?
Nimekuja kwa ajili ya birthday ya Madam Mary.
Je, Madam Mary ni nani hasa kwenye maisha yako?
Madam Mary ni rafiki yangu wa karibu sana na ni muumini wangu pia.
Je, wewe kama rafiki yake kwa usiku huu wa leo umefurahiaje shughuli ambayo imefanyika mpaka sasa hivi imekuwa hapa?
Shughuli yako ni nzuri sana na imependeza sana.
Je, ungependa kumwambia nini siku hii yake ya kuzaliwa?
Namuombea apate miaka mingi ya baraka tele na amani tele.
Bado niko katika ukumbi wa Elite Club katika birthday party ya Madam Mary. Na kwa sasa nimekutana na mrembo mwingine ambaye tunamfahamu, alikuwa ni Miss Photogenic mwaka 2018. Mambo Teddy?
Poa.
Usiku wa leo unaweza ukaongeleaje?
I say ni usiku ambao it's really amazing. Tumeparty, tumeenjoy, tumefurahi, yani ni usiku ambao it's amazing. Yeah.
Hivi kwani unafikiri party kama hizi zimekuwa ni chache sana hasa Arusha?
No, ni chache kutokana na promotion maybe, lakini yetu tuliandaa vizuri, kamati tulikuwa tumejipanga na ndio maana unaiona kama ilivyo.
Umependeza usiku huu wa leo. Labda nani amehusika na mavazi yako ambayo umevaa siku ya leo?
Zakia Saluni iliyo opposite na Benson Company. Yeah.
Haya, je, Madam Mary ni nani wako hasa?
Huyu ni bosi wangu. Mimi nilikuwa Miss Northern Zone last year na sasa hivi niko katika contract naye. Kwa hiyo ni bosi wangu.
Haya, je, ungependa kumwambia nini bosi wako usiku huu wa leo?
Namtakia maisha marefu na yenye baraka na happy birthday to you, madam.
Usiku huu wa leo wengi sana wameperform katika birthday ya Mary Kismati, na kwa sasa niko na mmoja kati ya wasanii ambao wamebahatika kuperform katika jukwaa. Mambo vipi?
Poa, vipi?
Fresh. Unajulikana kama nani?
Ah, najulikana kama Unilady.
Unilady. Naona umepewa title ya Masai Lady. Umepewa kwa vile hapa ni Arusha au imekuwaje?
Hiyo ni brand yangu na inajulikana sana.
Umesema ni brand yako. Je, kwa nini kuwe kama brand umeperform nyimbo moja usiku huu wa leo?
Ah, kwa sababu kutokana na ratiba zilikuwa nyingi, ndio maana mimi ni msanii wa pekee wa kike nilioruhusiwa kuperform. Yeah.
Kwa usiku huu wa leo mwaliko ulikuwaje mpaka kukufikia wewe kama msanii wa kike pekee ambaye umefanya performance?
Yaani kwanza walinitafuta kabla wiki mbili kabla, wakaniambia tunakuomba kwanza, yani tunakuomba sana uhudhurie katika party hii na utaperform.
Umependeza usiku wa leo. Itakuwa imekukosti kama shilingi ngapi katika kuvaa?
Ah, sio hela nyingi tu, kaa 200,000.
Dada anasema baba amevaa kwa 200,000. Je, makeup kuhusiana na uso nini? Nani ambaye amehusika?
Amehusika mdada mmoja anaitwa Jackie.
Sasa ningependa sasa hivi ushow love na mashabiki wako, kama ni kapela kidogo wape, pamoja na mwenye birthday kidogo kama unaweza kumuishi kwa usiku wa leo.
Kwanza mimi namshukuru sana mwenye birthday dada Mary kwa kunialika. Pili nawashukuru sana mashabiki zangu kwa kunionyesha ule upendo wa dhati. Yaani sikutegemea kama wataweza kunionyesha upendo huu. Nawashukuru sana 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 mashabiki zangu. Yeah.
Mpenzi mtazamaji wa Redasa TV, kwa sasa nimepata bahati ya kuongea naye birthday girl. Mambo vipi?
Poa, vipi?
Safi. Asubuhi ya leo ulipoamka ulijisikiaje?
Yaani nilisikia raha sana. Kwanza niliamka saa 11 ambayo sio kawaida yangu.
Uliamka saa 11 ambavyo sio kawaida.
Ya, kitu cha kwanza nilipoamka saa 11 ilibidi niombe na nikaenda kanisani saa 11.
Kwa hiyo umefungua siku yako kwa maombi.
Nilianza na maombi kabisa.
Naona umefanikiwa kupata watu wengi wamekuja kukusupport, viongozi wa serikali.
Yes.
Je, ilikuchukua muda gani kuandaa hii shughuli?
Ilichukua kama miezi miwili iliyopita.
Kwa hiyo miezi miwili kabla hujazaliwa ulikuwa unaandaa siku yako ya kuzaliwa?
Yeah.
Je, sasa wewe kama mshiriki ambayo unaandaa mashindano ya Miss Tanzania kwa kanda ya kaskazini, tumeona pia umepata nafasi ya kutembelewa na warembo siku yako hii ya kuzaliwa.
Yes.
Kulikuwa na wepesi kiasi gani kuwapata wote wa mwaka huu pamoja na mwaka jana?
Ya, tumeshaanza mashindano yetu ya mikoa, mamisi wako kambi na waliokuja wakaungana na Miss Northern wa mwaka jana ni Miss Arusha. Kwa hiyo hiyo sio jambo geni kwa sababu sasa hivi mwezi wa 5 na mwezi wa 6 ni maandalizi ya Miss mikoa. Na Mwezi wa 7 ni Miss Kanda. Kwa hiyo hao waliokuja ni Miss Arusha, kwa sababu niko karibu na wao, ilibidi niwaalike ambao wako karibu. Sikuweza kualika walioko mbali ambao ni wa Tanga na Kilimanjaro kwa sababu ya umbali, afu ni usiku. Nikaona wao Arusha watuwakilishe na kila wametuwakilisha vizuri.
Kitu gani ulikuwa unatarajia kitokee usiku huu wa leo na kimetokea?
Yeah, ni vibe ya watu. Nimeona watu ilikuwa ni roho yangu. Lakini nikasema hata kama watu watakuja mimi nafurahi kwa sababu nimeongeza siku, nina afya na lengo kubwa ilikuwa ni mamisi. Misi wangu nilikuwa nataka ni wa brand na pia nitangaze kwamba tunafanya Miss Northern tena kama mwaka jana tulivyofanya na tukafanikiwa zaidi ya hii unavyoiona leo. Watu walijitokeza sana na masponsor walijitokeza sana. Kwa hiyo lengo kuu la kufanya party hapa sio kwamba tu ni kufanya party kwa sababu ninapenda labda najipenda. No, ni kwa ajili ya Miss Northern Zone ambayo itafanyika tarehe 27 hii Julai. Yeah.
Umependeza sana usiku huu wa leo, umevaa zaidi ya vazi moja. Ni nani ambaye amehusika na kukupendezesha usiku wa leo?
Dada moja anaitwa Mage. Saluni yake iko sehemu ndogo inaitwa Capricorn. Ya, na alikuwepo pale na ni mkata keki pia, alikuwa matroni wako wa keki. Alifanya vitu vingi, pia alikuwa ni mshauri wa mamisi wetu.
Nakupa sekunde 30 kuwashukuru wote ambao wamehudhuria kwenye birthday yako.
Wow, si nitamwanza nani? Watu wengi zaidi ya 100. Lakini okay, nitaanza kwa makundi. Kuna marafiki zangu kutoka Kiranyi, kuna grupu la Arumeri yetu ambayo ikiongozwa na Mheshimiwa Sabaya, Mheshimiwa Jerry, grupu la press, waandishi wa habari wote, mamisi wote wa mkoa wa Arusha, Miss Northern 2018 kama ulivyoona media vibe wengi sana, viongozi mbalimbali, Mheshimiwa Waziri kama mlivyomuona Nyalando ya na kampani yake yote. Nimefurahi sana wametusupport, na mkuu wa wilaya pia wa Mr. Frank ya amekuwa ni kakaangu na ni mlezi. Kwa hiyo nimefurahi sana alivyonisupport siku ya leo.
Je, neno gani ambalo unawasindikiza nalo waende kulala kwa muda huu sasa?
Jamani, mimi neno langu kuwa ni upendo, kuwa charming na watu, usichague mtu akumpenda, penda kila mmoja. Nikisema kila mmoja, walemavu, wasiojiweza, maskini. Mimi ni mtu wa kupenda kila mmoja. Mimi najichanganya sana. Na ukiona watu wengi hivyo sio kwamba mimi ni famous sana, kwa sababu ni upendo wa watu.
Je, tuje upande wa kiasi cha pesa. Je, unaweza ukatuambia labda ni pesa kiasi gani imetumika kuandaa event?
Siwezi kusema kiasi cha pesa kwa sababu ni yani most of them ni marafiki. Wamenisupport. Mimi binafsi nilikuwa nimeandaa wazazi wangu kwanza nawashukuru sana kwa sababu nao wamenisupport asilimia kubwa. Ya, ni marafiki walikuwa wanataka nifanye hiki kitu ambacho kimehappen na kweli tumefanya. Umeona marafiki kutoka Chinese wao wenyewe wameandaa keki. Kuna marafiki kutoka India walikuwa wameandaa keki, sema muda. Marafiki kutoka sehemu mikoa mbalimbali. Kuna marafiki wa Kenya pia walikuwa wamekuja kwa ajili yangu. Yaani watu wengi, yani kila kitu anaandaa. Kwa hiyo sio kama nimeandaa birthday niseme kwamba mimi ni tajiri sana, wala. Ni ule ukaribu na watu na marafiki.
Je, kwa upande sasa wa mashindano ya umisi ambao umesema itafanyika tarehe 27 mwezi huu, kitu gani mmeandaa?
Tumeandaa kweli vitu vikubwa, vitakuwa vitofauti sana kama mwaka jana. Mwaka jana tulikuwa tuna test maana mara ya kwanza tumeona experience nyingi na watu wengi ambao ni sponsors wamejitokeza. Lakini mwaka huu ninahakikishia kwamba tutafanya zaidi kikubwa kwa sababu tumeshazoea. Tumezoea changamoto zote za mwaka jana ambazo zimetokea. Mwaka huu tumeanza kusolve mapema. Sasa tumeshaanza kambi kila kitu. Sisi tunasubiri tu Miss Northern. Yeah. Na uzuri hapa hapa Miss Northern itafanyika Elite City Club kwa sababu tunaona tuna eneo zuri la classic la heshima na liko katikati ya mji, itakuwa ni rahisi sana kila mmoja kuattend. Na tumeandaa wasanii mbalimbali, hao wasanii wa nani wadogo mpaka wasanii wakubwa, comedians. Tumeandaa viongozi kutoka Kenya. Kwa hiyo Miss Northern ya Julai itakuwa tofauti sana.
Kwa usiku wa leo mimi sina zaidi, niseme tu happy birthday.
Thank you. Nashukuru sana. Na karibu kwa Kismati Media.
Asante sana. Yes, kama unavyoniona hapa hivi nimetoka kumalizana naye birthday girl usiku huu wa leo, Mariam Kismati, na umeona vibe ambalo limetokea huko ndani. Yani kama unavyoniona hapa hivi nimepisha kelele fulani huko ndani, vibe ni kama lote. Kumbuka hii hapa ni Redasa TV, mimi hapa ni Mashina Kelvin, ukipenda unaweza ukaniita Golden Presenter, Event Master, Event Killer, Event Manager, ambapo nimekuletea event hii ya birthday ya Mariam Kismati usiku wa leo. Pia tumepata some details kuhusiana na mashindano Ya umisi ambayo yanakwenda kufanyika katika ukumbi huu, the same ukumbi ambao umetumika usiku wa leo unakwenda kutumika kama ukumbi wa Arusha Miss Northern Zone, itafanyika hapa hapa Elite Club. Mimi hapa ni Mashina Kelvin, hii hapa ni Redasa TV. Kumbuka kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na YouTube kama Redasa Production. Pia unaweza ukatufuatilia kwenye blog kama Redasa Production, kote huko unaweza ukatupata. Hii hapa ilikuwa event ya Mariam Kismati na mpaka sasa imefika mwisho, sina la ziada. Tukutane tena kipindi kijacho.